Uko na miaka ngapi?
50.
Uko na 50 years.
Kama kuna mtu yote ako tayari kukaa na mimi, niko tayari. Mwanamke yote tu yule anaweza kaa, yani anilinde na mimi nimlinde, tukae. Tukae kama bibi na bwana. Sichagui kabila. Yes.
Hey, qualifications zingine maybe?
Sitaki mtu mtoto zaidi, nataka mtu kuanzia miaka 30 kupanda juu. Yes.
Hey, so unataka mtu yeyote auchague, bora akuwe 30 years and above na mwenye ako ready kuoleka.
Nikifanikiwa kupata mtu, lazima dunia imekaa mbaya, lazima tupime, tujue hali ya mtu anakaaje. Juu huwezi angukia tu mtu alafu mpeleke nyumbani, ama na mimi niangukie tu mtu ama ni yeye aniangukie, lazima tupime.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Wanyama Moses.
Unaitwa Wanyama Moses. Wanyama, wewe ni Mluya?
Yeah.
Hey, Mluya wapi?
Bungoma.
Wewe ni wa Bungoma. So wewe Wanyama, uko na miaka ngapi?
50.
Uko na 50 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Juja Farm.
Wewe ni msawa pale Juja. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaide yetu maze tunasemanga wasawa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejena hapa na jamangu hapa maze, inbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, kamwacha hapa na yeye show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Wanyama Moses.
Unaitwa Wanyama Moses. Wanyama, wewe ni Mluya?
Yeah.
Mluya wapi?
Bungoma.
Wewe ni wa Bungoma. So wewe Wanyama, uko na miaka ngapi?
50.
Uko na 50 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Juja Farm.
Wewe ni msawa pale Juja. Ehe, nyumbani ushagoni wapi?
Ni Bungoma wa hapa Webuye.
Webuye pale Bungoma. Ehe, uko na mtoto maybe?
Kuna watoto watatu.
Uko na watoto watatu. Wewe ndio uko nao ama uko na mama yao?
Wako na mamangu mzazi.
Wako nyumbani ushago na mamako mzazi?
Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi Wanyama, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Ni box kwa sababu nilisikia kuna watu naunganisha kama kunitafuta mtu unaunganisha watu, so nikaona heri nikutafute ili nitafutie mtu ambaye anaweza kaa ama tukalishane. Yes.
Hey, uko single unataka mtu.
Yes.
Umekuwa single for how long?
4 years.
Miaka 4. Miaka 4 bwana, pale Juja hakuna karembo ushaona tu kanapita ukafanya
Ah, kuna hao lakini dunia hii juu imeharibika siku hizi, huwezi angukia tu kila mtu. So nikaona nikikuja kwako labda tunaweza pata mtu mzuri ule anaweza kaa juu sio kila mwanamke ni wa kuolewa.
Hey. Sasa fanya hivi Wanyama, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika in case kupata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
Na nilikuwa na mama watoto tumekaa, tulikuwa tumekaa kitu miaka 17, lakini ikaja ikatokea shida fulani kama maneno ya nyumba vile inakaa. Huyo mama akanitoroka akaenda Nairobi, amekaa huko muda mrefu sana. Sasa nikaona niwacha nimtafute nimrudishe, na nikajaribu kumrudisha,
Hiyo time ulikuwa unakaa wapi?
Tena tuliachania nyumbani. Yes.
Au mliachana mkiwa ushago?
Ushago, yes.
Au ndio akatokanga ushago akakuja Nairobi?
Nairobi. Sasa nikajaribu kumtafuta yenyewe akarudi, lakini alikaa muda kidogo tena akapotea. Sasa sijui mahali yako sasa. Yes.
Oh, hiyo time akikuja Nairobi ulikuwa nyumbani, alafu baadaye tena akakuja tena akapotea.
Akapotea, yes. Sasa na mimi nikajaribu kumtafuta na wakati nilikuja Nairobi nikaona wacha nianze maisha mapya. Yes.
Ehe, so hiyo ndio ilifanya ukaona haiwezi make.
Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi Wanyama, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka mwanamke yote tu yule anaweza kaa, yani anilinde na mimi nimlinde, tukae. Tukae kama bibi na bwana. Sichagui kabila, lakini nataka mtu ambaye anaweza kaa kama mwanamke na mimi nikae kama bwana yake. Yes.
Hey, qualifications zingine maybe?
Sitaki mtu mtoto zaidi, nataka mtu kuanzia miaka 30 kupanda juu. Yes.
Hey, so unataka mtu yeyote auchague, bora akuwe 30 years and above na mwenye ako ready kuoleka.
Yes.
Hey, guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, umebambika na Wanyama, niko hapa naye, ako 50 yrs kutoka Bungoma, changamka teketeke, ingia hapo WhatsApp 0795, kama umebambika na Wanyama, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Ni pesa nda maze, nimeona Wanyama ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe jambo lingine la mwisho.
Jambo la mwisho, mi nasema mtu nikifanikiwa kupata mtu, lazima, dunia imekaa mbaya, lazima tupime, tujue hali ya mtu anakaaje. Juu huwezi angukia tu mtu alafu mpeleke nyumbani, ama na mimi niangukie tu mtu ama ni yeye aniangukie, lazima tupime ndio tukae. So kama kuna mtu yote ako tayari kukaa na mimi, niko tayari.
Guys maze, I think mnasikia venye Wanyama anasema, na sisi tunaambianga watu, mtu akikuja show lazima tumwambie kupima muhimu. Mwanaume usipime na macho. Usiangalie mtu hivi uone ako sawa, huyu hawezi kuwa nayo. Kupima ni muhimu na magonjwa ni mingi, so lazima watu wapimwe. Meanwhile guys, kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, umebambika na Wanyama, changamka teketeke, nimepeana namba. Haya, wase wangu wa Facebook, kuwakumbusha tu, sisi tunakuanga na namba moja 0795968188. Hatunanga namba ingine. Mtu asikupigie simu hapa akwambie ni Sentava ama anafanya kazi na Sentava ama akuchat pale WhatsApp akwambie ni Sentava. Sisi tunakuanga na namba moja 0795968188. Hatunanga namba ingine. Kama uko hapo nje umebambika na Wanyama, changamka teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.